Baohu huanjing, ren ren you za. Kutunza mazingira ni jukumu la kila mmoja. Haya ni maneno ya Rais wa China alipokuwa akihutubia umma katika siku ya mazingira duniani. Siku hii ya mazingira huadhimishwa kila ifikapo tarehe 5 ya mwezi wa 6 duniani kote. Tarehe hii ilianzishwa na Umoja wa Mataifa na inasherehekewa na mamilioni ya watu katika nchi zaidi ya 150. Tukio hili huhamasisha watu kuhusu masuala ya mazingira na kutafuta njia za kuboresha hali ya mazingira duniani. Zanzibar ni miongoni mwa sehemu ya dunia ambayo nayo ina jukumu kubwa ya kutunza mazingira ili kwenda sambamba na mabadiliko ya tabia nchi. Katika hali isiyo ya kawaida, uelewa wa Zanzibari bado ni mdogo katika hili. Hivi karibuni shirika la manispaa Zanzibar lilifanya ukaguzi mkubwa katika baadhi ya maeneo ya mjini Unguja, ikiwemo katika mtaa wa Michenzani, na kubaini hali mbaya ya uchafu wa mazingira unaofanywa na baadhi ya watu katika maeneo hayo, tena katika makazi ya watu. Huo ni mfano tu wa eneo hilo, lakini yapo maeneo mengi yaliyozidi Michenzani kwa uchafuzi wa mazingira. Ni swala la kujiuliza, je, tunamkomoa nani katika hili? Serikali imekuwa ikitoa elimu kubwa kwa wananchi, lakini bado wananchi wanashindwa kusimamia mafunzo yanayotolewa na wengine wakizani wanaikomoa serikali. Lakini je, ni kweli? Wazanzibari tunapaswa kubadilika sasa na kutambua kuwa kutunza mazingira sio jambo tu la kawaida, lakini ni jambo linalohusu afya zetu moja kwa moja na sio la kubahatisha. Tunapotunza mazingira, tuelewe kwamba tunajikinga na maradhi hatarishi kama vile kipindupindu na malaria yanayosababishwa na mbu wanaozaliana kutokana na uwepo wa mazingira hatarishi. Kwa maana hii, makala haya yanakukumbusha juu ya usalama wako na umuhimu wa kutunza mazingira ikiwa ni njia ya kuwa na afya bora. Kiukweli bado Zanzibar inahitaji somo katika hili, haswa tukiangalia jinsi Zanzibar inavyotambulika kama ni eneo la kiutalii na lenye uzuri wa aina yake duniani. Ni vyema taasisi za serikali na za binafsi zikaendelea kutoa elimu kwa wananchi juu ya utunzaji wa mazingira ili kuendeleza heshima iliyopo nchini. Tunaiomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Jemedari Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kuendelea kusimamia sera ya mazingira, kutoa elimu kwa wananchi haswa wa ngazi za chini mjini na vijijini, kusimamia wafanyabiashara wakubwa ambao ndio miongoni mwa wanaochangia kwa kiasi kikubwa uharibifu huo, ikiwemo kuenea kwa chupa za plastiki pamoja na mabaki ya vifuko vya bidhaa mbalimbali kutoka viwandani. Matumaini ya mwandishi wa makala haya, Zanzibar itaendelea kuimarika ikiwa wananchi watakubali kubadilika na kufuata taratibu zote zilizowekwa na mamlaka. Zanzibar bila ya uchafuzi wa mazingira inawezekana sana. Shime, kila mmoja ni wajibu wake kulinda mazingira yake. Msomaji na mwandishi wa makala haya ni mimi Ali bin Abass.